Siku zote unachokipanda ndicho unachokivuna. Kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kufungiwa kutangazwa wala kuandikwa na vyombo vya habari nchini ni matunda ya alichokipanda kwa kuivamia Clouds Media.
Tumeazimia kutoandika au kutangaza habari zote zinazomhusu Makonda katika vyombo vyetu vya habari kuanzia sasa. Kwa mantiki hiyo, tunamtangaza Paul Makonda kuwa ni adui wa uhuru wa habari.
Huyo ni katibu mtendaji wa Jukwaa la Wahariri TEF Neville Meena, ambaye amesoma tamko la wahariri na kufafanua kuwa habari mbaya za kiongozi huyo zitaandikwa.
Sasa kwa mfano, ameitwa kwenye kamati ya bunge kuripoti kwamba ameitwa mbele ya kamati ya bunge kwa ajili ya jambo fulani, haiwezi kuwa kwamba ni jambo ambalo limezuiwa. Tunachokataza ni habari zile zote ambazo zimekuwa zikitumika kama ngazi yake kupandia na kumpa sauti ya hayo ambayo amekuwa akiyafanya kwa watu wengine na kwa vyombo vya habari.
Licha ya uvamizi aliyofanya Clouds Media, imebainika kuwa mara kadhaa Makonda amekuwa akiwanyanyasa baadhi ya wanahabari kwa kuwatukana na kuwatolea lugha kali, huku wakati mwingine akiingilia uhuru wao kwa kuelekeza cha kufanya.
Yapo malalamiko dhidi ya waandishi wa habari kusemwa vibaya na kiongozi huyu, kutolewa lugha ambazo sio za kuridhisha na kiongozi huyu, na wakati mwingine kupangiwa kutenda majukumu yao.
Kitendo cha kwenda kuingilia kazi ya mtu mwingine ambayo yeye hahusiki nayo, kwa kweli hii haikubaliki. Na mbaya zaidi, unakwenda sehemu na mtutu wa bunduki.